Basi hali ni hivyo hivyo, mambo yakaenda mpaka hivi leo ikawa baadhi ya mashehe ambao wametuletea hii dawa salafia nao na wao hawakusalimika katika hili, lakini yale yale kwamba ma yuqalu laka illa ma qad qila lirusuli min qabl. Akatokea baadhi ya wazee wakaliingilia hili jambo, tunawaita hao mutahawirun. Mutahawirun, waropokaji wanaingilia mambo ambayo yenye kuwaangamiza. Wakatokea na vijana baada watu kukaa chini wasome dini kisawasawa, unamtetea mtu kwa jambo la kijinga kabisa, hamna chochote, basi na hikdan wa hasada, ni ile chuki na husda. Niliwahi kusema kwenye khutba kabla iliyopita hapa kwamba kuna kijana wa Muhammad Bachu na baadhi ya wenziwe ambaye ni mutahawir, na yeye akajitoa wakfu katika kuwasema hawa maduati wetu na mashekhe wetu waalimu zetu, nataja baadhi yao, akawasema sana na anawasema sana, na nyinyi mashahidi kwenye mitandao, katika maneno ambayo machafu yanayoandikwa kwenye yale mabango, ili mjue kwamba hawa wamekusudia shari na sisi. Katika mabango ukipita kwenye YouTube, wale waandikaji, kwa mfano kuna bango hapa linasema Muhammad Bachu, maneno mabaya ya Kasim Mafuta na Abdallah Humeid, bango hili. Bango lingine, umuhimu wa dibeti za Waislamu na Wakristo, umuhimu wa dibeti. Alafu akawasifia watu wanaolingania kupitia Bible kwamba ni watu wazuri, akawasifia sana. Je, wanalingania kwa hikma, kwa sunna? Yeye anawasifia tena, mwenyewe anakiri kwamba simzushii kwa maneno yake kwamba wao ndio hawastahiki kushika ile nafasi, hawastahiki. Sasa Uislamu ndio unamwambia mtu kama hastahiki, kama hakuna wa kustahiki basi ashike nafasi. Basi tokeni nyinyi mashehe, kwa vile hakuna ndio maana wakajitokeza. Hakuna jambo hilo. Ukiwa sehemu umefika wewe hujui kuswali na wenzao hawajui kuswali, swali kivyako, utawaswalisha, utawasomesha. Dini haituambii namna hiyo. Kwa hiyo huu ni katika tuseme sijui katika tahawuri ya kwanza katika mambo yake aliyokuwa nayo. Lakini kitu kingine katika bango lingine limeandikwa hivi: Masalafi jadida ni wasaidizi wa mashetani. Masalafi jadida ni masaidizi wa mashetani. Na picha yake ipo hapo. Ingia kwenye YouTube utaiona, ukiandika tu inakuja. Sasa Salafi jadida wanaokusudiwa ni kina nani? Ni sisi, wasaidizi wa nani? Wa shetani. Tukisema tuanze kuweke mubahala kwenye jambo hili, ataweza? Kwamba sisi unasema ni wasaidizi wa mashetani, una hakika na hilo? Ah, sijaandika mimi, wameandika wengine sasa. Lakini wewe ndio kiongozi wao. Huyu ni Muhammad mwana wa Nasoro mwana wa Bachu. Haya ndiyo majanga yake, na tunayasema haya kwa sababu ya difaa an salafia. Tulisema hapa la difaa an Abil Fadl fahasib, sikumtetea Abul Fadl tu, wa inma bal difaan an salafia. Kwa hiyo huyu ajihurumii nafsi yake, kama alivyosema mshairi, na yeye anakusudia kuipiga vita dawa salafia, pamoja na yeye anajinasibu na usalafi. Mshairi anasema ya nafi'al jabal al-ali liyaklima, ewe mwenye kulipiga pembe jabali la juu kabisa, ili alijeruhi hilo jabali, yani atokee kondoo au ng'ombe mwenye pembe za maana kabisa, shalu aenda akapiga jabali, alipige nini pale? Pembe. Kusudiwa kwamba haujeruhi ule mlima, hata ujeruhi. Ndio hao mahizbi na wenzao wanaipiga vita dawa salafia, wanaipiga mapembe ili waweze kuijeruhi. Ya nafi aljabal alali, ya nafi aljabal alali liyaklima ashfiqi ala ar-ra's la tushfiqi ala aljabal, kionee huruma hicho kichwa, usije ukauonea huruma mlima, utakuwa kanafi'in sakhratan yawman liyuhinaha falam yadhurha wa awha qarnahu alwa'ilu. Utakuwa kama yule aliyepiga pembe katika mawe Siku moja ili alidhalilishe lile jiwe, alitaka chini kabisa liwe tukutuku kabisa unga, lakini hakuweza kulidhuru, ataidhuru pembe yake. Wa auha qarnahu ish alwa'i, ndio hao. Haya, kuna mabango mengi ambayo ameandika yeye. Ingine anasema hivi: Sheikh Muhammad Nasr Bachu awasambaratisha majadida. Wapi? Yaani wapambe nuksi kama wanavyosema Waswahili, eh? Awasambaratisha majadida wapi? Kawasambaratisha wapi? Barabara sita. Majadida utawasambaratisha kwanza wapo majadida? Kwa sababu ni kugongana kilugha, salafia tu alafu jadida. Nini maana yake? Sema mtoto mdogo anaanza kuzungumza sasa, lakini yote ni athari za Musa Duwaishi. Hata Barayani achukua huo kina Musa Duwaishi, mahizbi. Sio Abdullah Duwaishi. Abdullah Duwaishi ni salafi. Huwa hafidha kutub ummahat sit. Abdullah Duwaishi. Kwa hiyo watu wa Musa Duwaishi sasa hawa ndio leo wamepanda juu, imbarau, wanaanza kuhahuka. Lakini katika maajabu makubwa ya huyu Muhammad Nasir Bachu, japokuwa ni kijana mdogo, lakini kwa sababu kashamu wa kuwasemea wazee wake, yeye ana kitu kinachoitwa ambacho hakitakiwi katika dawa salafia, kitu kinaitwa almuwazanat. Muwazanat, unajua maana yake? Yani mtu akifanya mabaya usimseme kwa ubaya muda wa kuwa mazuri anayo, na yale mazuri pia ufanya nini? Uyataje. Hilo inaitwa nini? Muwazanat, anakupima sawa kwa sawa. Dawa salafia haiko hivyo. Dawa salafia mtu akishapinda, sisi hatutaangalia mazuri yake, tutaangalia nini? Mabaya yake. Ukiyataja mazuri, kuna watu wadhaifu watamili kwenye mazuri, kwa hatuna muwazanati sisi, lakini yeye anamili hivyo kwa hawa aliwasifia hawa. Sasa kwa hiyo wale huyu haeleweki bana, haijulikani mapito yake. Kule kutokujulikana kwake ndio kushajulikana kama herufi ya ha, kwani ha ina nukta, ina kidoti ha, lakini ba ina nini? Ili uijue ba uone nini? Ile ta uone nini? Iwe tha uone nini? Iwe jim uone nini? Iwe ha uone alama gani? Ni kutokuwa na alama, na kule kutokuwa na alama ndio alama yake. Kwa hiyo huyu kutokujulikana kwake kwamba yuko wapi ndio alama yake kwamba yeye ni nani. Sababu salafi wa kweli aweza akawatetea mahizbi, aweza akawatetea watu wasioeleweka. Sawa eh? Ha, muda unaenda, lakini nimalizie kitu kingine kwamba kabla hatujamalizia darasa yetu hapa, nimesema kwamba katika dharau anazozifanya anadharau misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa eh? Anaidharau misikiti ya Allah jalla wa ala pale tu inapokuwa midogo, lugha yake na utamkaji wake anabeza kuona kwamba ikiwa midogo basi na wale watu wake pia ni wachache, yani kipimo chake ni watu wengi. Ana manhaji ya takatul. Unajua takatul, manhaji ya kina Hasan al-Banna, ya kina Sayyidu Qutb, ndio manhaji yake hiyo ya kwamba wengi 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 sio mazingatio. Nilitoa mifano. Sasa hili jambo linaenda kinyume na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wale wanaojenga ile kudharau ule, na maana wale watu waliojenga ule msikiti pia wanawadharau, hawana chochote. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amewapa nafasi kubwa. Alisemaje kwa wale ambao wanaojenga msikiti kwa ajili ya Allah? Kuna hadithi kama tatu. Hadithi ya Uthman inayosema kwamba mambana masjidan lillah, nikuja kwa matini yake, mambana masjidan, kuna alfadhi tofauti tofauti. Wallahu almusta'an alayhi tukulan. Bina'u almasajid wa i'maruha wa tahyi'atuha lilmusallin, kujenga misikiti na kuimarisha, kuiandaa vizuri kwa ajili ya wenye kuswali. Aya iko wazi, innama ya'muru masajid Allahi وقال النبي صلى الله عليه وسلم katika hadithi ya Uthman, man bana masjidan bana Allahu laitan bana Allahu lahu mithlahu fil janna. Min lafidhilo, atakayejenga msikiti Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea mfano wake wapi? Peponi. Inda al-Imam al-Bukhari wa inda al-Imam Muslim min hadith Uthman bin Affan. Na kadhalika Imam bin Majah katika hadithi ya 338 kutoka kwa Jabir bin Abdullah radiyallahu ta'ala anhuma qala anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man bana masjidan lillah, atakayejenga msikiti kwa ajili ya Allah, kama hasiqatat, kama ile sehemu ya kutagia ya kile kiota cha pugi, qata, yule njiwa pori pugi yule, ajenge mfano wa vile, au asghara, au ikiwe kidogo zaidi ya vile. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwe kidogo zaidi kuliko vile, bana Allahu lahu baitan fil janna. Sahahahu al-Albani, yule alitunga kitabu Al-Qawl al-Muqni ala fi radd ala al-Albani al-Mubtadi. Wanawachuoni wakawa na maelezo mengi hapo, lakini kuna lafidhi nyingine ambalo pia halijathibiti, Sheikh Albani imelidhufisha. Imekuja lafidhi kama hii, lakini imekuja tamko libaidhiha, kwa ile sehemu anayotagia yule pugi au yule ndege. Alhadithi Sheikh Albani kwa tamko lile pale ni dhaifu, kwa sababu kuna Jabir al-Ju'fi. Huu ni mfano. Na ikiwa hivi ndivyo ilivyo, kwa nini yeye akurupuke na kuanza kuibeza misikiti imekuwa midogo? Msikiti nilidhania kwamba msikiti zile kelele zinazotoka kama vile Maka, ni kama Maka, nilijua kama Maka, utadhani kama watu wako Maka, kumbe kasikiti kadogo. Hata msikiti wetu huu kutoka nguzo hapo mpaka nguzo hapo, unamaanisha nini? Sio adabu. Lakini katika uzushi mkubwa anaowazushia mwenye wetu, asema yeye alikuwa amjui Abul Fadhli, kaja kumjua katika tukio la bomu la Zanzibar 2014, pale ndio kamjua. Namna ya kumjua kaja akamsifu pale, akamsifia kwamba yule ni mtu wa kheri, kutaka uje mtu wa kheri pale. Baada ya bomu baada ya lile bomu kulia, watu kusambaratika, yeye akawa anasema ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, nataka kumuua mtu ambaye anasema Mola wangu ni Mola wangu Allah. Alikuwa anakariri sana hayo maneno, yeye mwenyewe akili asifia, asema hapo ndio nikamjua kwamba yule ni mtu wa kheri, kwa sababu hayo haiwezi kuyasema isipokuwa mtu ambaye ametanguliwa na kheri, lazima yanampitia hayo mara kwa mara. Lakini hapo hapo wasemaje? Lakini kabla ya hapo alikuwa mtaani. Ni mtu wa mtaani Abul Fadhl. Yapo maneno yake, mkisikiliza au mtasikia. Bomu kwa alivyosema hili limetokea 2014. Dawa yetu salafia imeingia kabla ya hapo. Ingia tumekuja Pongwe hapa 2007. Darasa zikaanza kurindima, si ndio? 2007. Sijajua wakati huo 2007 alikuwa na umri gani? Sababu ilikuwa kama ni kijana wa miaka ya 90 au zaidi ya hapo. Hiyo 2007 alikuwa na umri gani mpaka amjue Abul Fadhl kwamba alikuwa ni mtu wa mtaani? Almuhimu wal ahamu ni zile chuki zinazomsukuma kumsema Abul Fadhli, kumsema Abul Khattab, anasema hili dude nyangarika, yamejaa kwenye YouTube. Sasa haya ndio maneno ya adabu. Kiji Abdul Hamedi, nyangarika ni kitu gani? Wazee wa tuki mpo, nyangarika ni nini? Na jamani, nyangarika ni nini na dude ni nini? Nyangarika ni kitu kisichokuwa na maana, na kuna maana nyingine ya pili nimesahau. Angalia neno nyangarika, angalia neno dude ni nini. Alafu ni kweli ndio Sheikh Abul Khattab yuko namna hiyo. Allahu yahfadhu wa yahfadh usrata wa yahfadhuna jami'an. Sasa maneno kama haya na vijana ndio hawa wanakurupuka leo. Wewe tena kusoma utaki unalala. Hawa ambao ndio kidogo wanajiona wasomi, washaanza kuwaparamia watu kama hawa, washaanza kuwasifia, kila mtu anamsifia yeye. Naongea kijumla jamaa, ila alikuwa kila Lakini si mtu akukosolewa kila makosa, kwa sababu makosa ni mengi mengi mengi, kama alivyosema akhuna Fahad Abdullah Hanin. Nilitoa mfano hapa katika makosa ambayo wewe anajiona kama ni shekhe mkubwa, anashindwa kunukuu yale majina ya vitabu na anashindwa kunukuu nini wale watunzi wake. Yule mtunzi wa kitabu kinaitwaje? Mtunzi wa kitabu anaitwa Tajuddin As-Subki, yakamtaje Tajuddin Subki. Vioja hata vikapatikana kwenye jina la kitabu ambacho kinaitwa Tajuddin Subki. Aliandika kitabu kinaitwaje? Muidu an-ni'am wa mubidu an-niqam. Yeye akasema muidu na'am. Naam niliwatajia siku ya Ijumaa nini tena. Basi akakariri na kukariri, alipokariri mara ya mwisho sasa kakosea, wa muidu. Basi sikulisema hili neno, lakini wa muidu, muidu min awada yuidu i'ad, mihadi. Na ile pale sio mihadi mzee kijana, ile pale sio min awada yuidu mi'ad, muidu, na kulirekebisha hilo neno muidu, mwenye kusubisha neema, mtu ambaye labda akafanya mema alafu shetani akampitia akaacha swala akaacha kile, zile neema atazirudisha vipi? Kaeleza miongozo. Wa mubidu niqam, chenye kuangamiza zile nakama. Ya kama mubidu naqam, akasema sio naqam, ni niqam. Niliyasema hapo ufupi. Sasa mtu kama huyu ana wanafunzi anasomesha, wanafunzi wanasoma nini pale? Kibaya zaidi, alipoambiwa na Ustadh Muhammad Mafuta kwa basi wewe nenda Pongwe ukasome, alisema hivyo, nadhani maneno kama hayo. Yeye akasema nende Pongwe nikasome Bulughul Marami. Dharau nyingine hiyo. Bulughul Marami ni kitabu cha aina gani? Bible, Injili ya Barnaba au ni kitu gani? Mpaka wewe waidharau kupindukia namna hiyo. Nende Pongwe nikasome Bulughul Marami. Huyo ambaye anayefundisha Bulughul Marami kule, si ndio uliyemsifia kwamba ana kheri bana? Mbona huku sasa wampinga? Kitu gani? Ni kupenda, kama alivyosema Alaki kule kwamba anapenda kujikweza, halafu hajafikia, anajiotesha mbawa na hajafikia muda wa kuota hizo mbawa.